Ngoma ya Kwetu TV.
Ngoma ya Kwetu TV.
Bafana yetu ya Ngoma ya Kwetu TV, batazamaji wapendwa, mnapenda fuatilia Ngoma ya Kwetu TV. Kama njoo mara yako ya kwanza unaonga ku video zetu za Ngoma ya Kwetu TV, anza kusubscribe, ukomante na kulike. Leo nilikia ongelea hapa juu ya diaspora ya Uganda. Bandugu bapenzi, diaspora ni nini? Diaspora ni batu yote ambao kwamba balivuka boda, alivuka mipaka ya nchi yao na akajielekeza kwenda ishi munini muinchi yengine, kisha kule bakakutanana na bandugu yao wenye balitokea inchi moya, wenda wanaweza kuwa wanachangia kiltiri, wanachangia kabila, wanachangia mila, bitu sa vile. Ile yote ndio inaitwa nini? Inaitwa diaspora. Pour le moment, inasema tu ni expliquer mu in short, kamufupi. Pour le moment, mie niko Uganda na saa hii tuna felicite kwanza kuangalia gisi diaspora ya Uganda iko mu mikono ya mtu mzima na mtu mzuri. Ni mtu gani ambaye alichaguliwa kuongoza wakongomani benye wanaishi inchi inje ya inchi yabo? Balichagula nani? William Bugeme, yaani bamingi wanamshia kujina ya Boss Mutoto. Boss Mutoto alichaguliwa kuongoza diaspora kumandenye alipewa na nini? Na ambassade ya Kongo mu Uganda, na alichaguliwa munjia halali, munjia yenye inajulikana na inayohitajika. Haiko kusema alikuwa nome wala hakupiga coup d'etat. Alipendwa na wakongomani peke yao na Mungu ndio wakamtia pale. Lakini baada ya hapo, sababu mkongomani hapendake mkongomani mwenzake, kulikuwa baadhi, yani miongoni mwa wakongomani kulikuwa mkongomani ama baadhi ya wakongomani wengine benye walikuwa bashazoea ile esprit ya kufrape bandugu yao wakongomani, kuiba bandugu yao wakongomani, kuwanyanyasa na kutokujua gisi ya kutetea haki za bandugu yao wakongomani mu Uganda. Balianza piga Boss Mutoto vita. William alipigiwa vita kuanzia kulikuche ya mgulu mpaka kunywele kale kaimvi kake kamwa kenyeko nako, alipigiwa vita kale kaimvi. Juu ya nini? Balianza bien mbele mtu apostile anapanaka biografie yake. Unapana historique yako. Nilizaliwa fasi fulani, nilifanya hivi, ni babangu jina yake. Bile vyote tunavipana kwa ambassade, bana evaluer, banakuta oui, Congolais de père et de mère, malgré que Tshisekedi alituharibisha kichwa kutuletea système ya Congolais de père et de mère. Et par après batu wakaanza mpiga vita. Ya kwanza William alipigiwa vita Mkongo, bakakuona ko president wa bien kwetu shi ba Congolais washataribisha kichwa. Ya kwanza wanakutraiter uko étranger. Alikuwa traité d'un étranger. Oh, ule ni Rwandais, ule ni fulani. Kwanza mpaka leo ya des Congolais wenye biko Uganda wana yake Boss Mutoto c'est Rwandais. Et pourtant c'est faux. Aiko anafanana mudamu yake mko mo madamu ya Kibangubangu, Kinyabungo, Kishi atani pardonner mon président. Damu ya Kishi na damu ya Kirege ko muyeye. Mais bana mutraiter que c'est Rwandais. Ile yote ni kumfanyia nini? Maanti campagne na kumchafulia jina. Le président Boss Mutoto wa mingi wanamuyua, anajulikana dunia nzima paske ni cascadeur. Ya pili kumharibishia jina, wengine wanasema oh, Boss Mutoto ni gay. Oh, Boss Mutoto ni gay. Oh, ni PD, oh, ni hiki. Balikuta ile ya kwanza ya Rwanda ikusimba bakalete ya kigay. Boss Mutoto ni gay, Boss Mutoto ni gay. Bikarate. Bakakata ya systeme nyingine. Banaka anasema oh, Boss Mutoto ni traître, iko natumika na M23. Bali mchafulia jina sur tous les plans. Bikarate. Pour ça, pour vous dire quoi? Ile yote ni kubambia kama Boss Mutoto alichaguliwa na Mungu. Na mtu mwenye alichaguliwa na Mungu hakuna wa kumupinga, bandugu bapenzi. Hatuwezi pinga Boss Mutoto paske alichaguliwa na Mungu. Mbele diaspora ilikuwa na jilimite tu mu Kampala. Les Congolais benye wanaishi de partout en Uganda balikuwa marginalisé, balikuwa discriminé, balikuwa vraiment sio ndasema ai. Donc balionelewa. Ilikuwa ngufu kuangalia president mwenye anagere communauté congolaise mwenye iko kule Kampala iko wapi, ajue malalamiko ya mtu mwenye iko kule Nakivale, mwenye iko kule Kyaka, mwenye iko kule Hoima, mwenye iko Kisoro, mwenye iko Mbarara, mwenye iko Bidibidi, mwenye iko Bundibugyo, mwenye iko njo wapi Fort Portal, parce que Congolais ni mtu mwenye anajitafuta.
Lakini communauté congolaise à l'époque ilikuwa limité tu mule Mukampala tu. Donc Congolais mwenyeko Mukampala ndio alikuwa reconnu par la diaspora, reconnu par la communauté. Mais Boss Mtoto katukuya na système ya kutafuta ba Congolais de partout où banajipatikana wapi mu Uganda. Alisillonner mu macamps, alisaidia bakimbizi kuma chakula yoyote ile, alipana machakula ya de ce prisonnier wenye balikuwa libérés mu prison. Juu ya nini? Il y a de ces Congolais wenye huku banafungiwaka bila kufanya kosa yoyote. You get? Bako Congolais tu wanamkuta munjia anafungiwa, anakoswa kumutetea. Wende ma prison centrale balikuwa na yala Luzira, les autres walikuwa na yala Katojo. Ma prison centrale ya Uganda ilikuwa na yala ba Congolais hivi. Mais wakati Boss Mtoto aliingia avec stratégie yake ya kutumika, beaucoup de Congolais sont libérés. Bashaka kuwa libérés. Mais pourquoi kuko bande de voyous, il y a un bande des inciviques, il y a un bande, mtani permettre le terme, bande ya baimoro benye badui ya maendeleo, les antivaleurs, habataki maendeleo ya diaspora congolaise. Alikia akatupiga projet ya kutufungulia hopital. Mungeona gisi ba Congolais waliteseka sana ya kupata masoins médicaux mu Uganda. Mais Boss Mtoto alifika anasema hiyo yote inaenda ishi. Le président William Bugeme batika yo. Mugeme alipigiwa vita munjia yote mpaka saa hii. Ikafika wakati akawacheza tu kichwa, akawashtula kidogo. Mon président, ngoja nikunye mai, mon président, mimi nasikia kiu. Anajitafutaka mon président Boss Mtoto. Alibashtula kidogo tu akadémissionner. Tena démission kale kanse ilikuwa ni le 1er avril. Ndio aliandika démission, poisson d'avril. Ona ba contre succès. Ona ba contre succès. Il y a de ces gens wenye wako wanajitia karibu ya Boss Mtoto. Banajitia barafiki yake. Kumbe yuko wanapenda bafanye nini? Bamucontre. Siku alidémissionner tukaona hapo. Na Maître Obedi. Même Maître Obedi aussi akaréagir. Maître Obedi na kaongea, et pourtant Obedi nyo, oh basi mtoto, mtoto kidogo mwenye miaka yake, kumbe alikuwa anatinga tu nini? Poudre. Oh tumbu libumu, chibumu. Nzibu l'argent. Et par après siku Boss mtu alitoka nje aliongea. Il faut être opposant digne comme Arthur. Arthur malgré qu'anautilisaka alifanyaka créer sécurité que oh bosi mtoto alikuya na gari ku restaurant yake, oh tuna turéparer, kumbe mugari mko basoda baltani enlever baltani 5. Mais tout ça c'est pour salir l'image de notre président de la diaspora. Leta ma preuve ziko tangible, ziko palpable. Hakukuwa preuve mpaka leo dossier pan. Ba conseiller ya diaspora wote wenye mzee alizogeza karibu yake, Boss Mtoto, petit en âge mais grand en esprit, alibazogeza karibu, bakaongea, lisolo kavide, maître akarudia tena kuteta diaspora. Siku alirudia hivi ile yenye wanasemaka munyumba kama mlikuwa mapanya ya mingi, ukaingiza ndani pusi, panya zinakimbia. Sasa hii groupe yetu ya diaspora imekuwa kimya. Diaspora tena mzee anabambia kazi itaendelea. Mkutoka kidogo kulikuwa conflit, mafujo mwe ilikuwa mama kupa complex hapa Mkampala. Fujo mama kupa complex, fujo ilikuwa mingi, president mama kupa complex. Tunakualika ku bureau yetu. Fika ku bureau ngambo ya Mubarak. Leta malalamiko, president sharudia mu bureau. President activité ilishaanza. Sawa? Kwa mon president Boss Mtoto akakuya. Munamutraiter gay, munamuita M23, munamuita hakuna problème. Yeye anakwambia na Salomo alichambiwaka japokuwa tunamuyamba Biblia nyo mwenye hekima, lakini haikumwampesha kufanya nini? Kufanya kazi. Macho ya chura haizuii ng'ombe ukunya mai. Le président Boss Mtoto alishafika Nakivale, amefika Maruchinga, ametembea mahôpitaux, bile mahôpital mingi yenyeko pale Kampala. Boss Mtoto alizitembea ndani, anaassister kwa femme veuve, ba orphelin benye banakosa kisi ya kulipa mafactures kwa mahôpital. Boss Mtoto hapana kutosha mukesi ya diaspora, je vous dis. Alikuwa anagusa mupoche yake juu ya kutaka kumaliza shida ya bandugu wake wakongomani benye banaishi mwinchi ya batu. Tunateseka. À l'époque natungana wale ba zamani, cotisation zilikuwa zikatikaki kila siku, cotisation, oh, cotisation ya fulani, oh, cotisation. Mais lorsque le président Boss Mtoto alifika akafanyisha cotisation, tunaonaka kazi. Lakini benye walikuwaka cotisation hatuyeko franga zinaenda, hatuye kazi yenye ilitumika. Kumbe Mungu alisema faraja yenu inakuya. Wakati mwangaza inafika ni lazima giza ikimbie. Boss Mtoto amefika, bale bagiza wakasikia haya. Mie kenda bambia bakongole, kama hauya jiadhéraka ku diaspora, Hauyakuwa na carte de membre ya diaspora, ungali na problème. Kama hauyakuwa na carte de membre ya communauté congolaise vivant en Uganda, je vous jure, je vous assure, bosi mtoto siku atatoka, bale wengine wenye wanaliaka ile pouvoir, siwe kama watakuwa na système ya kutumika sa bosi mtoto, eh? Siyue kama atatumika sa bosi mtoto. Bosi mtoto anatembea iko na zerera mukampala na tukiana ma projet, tutafa projet ya hivi, tufe projet ya hivi, tufe projet ya hivi. Benye wanamkontraka ni wale ba soi-disant wa opposant. Quel genre d'opposant huko? Opposant mwenye uko contre développement, contre tena développement ya ndugu yako mkongomani mwenye anaishi nje ya nchi yake. Bengine wanasema oh, mwenye ni réfugié haezi kuwa nani, haezi adhérer mu diaspora parce que iko protégé par la charte des Nations Unies. Hatukatali. Mekumbuka ke après kuko mtu mwenye anakiaka sa réfugié, mais anaangalia maisha ya réfugié hata biweza, anakuwa obligé à intégrer ku vie sociale wala aingie tu mu système ya kwetu mwanamemba wa kawaida wala mwananchi wa kawaida ya Uganda. Mena il faut anakuwa na communauté yake yenye itakuwa na muprotéger. Bale wenye balitokaka watuambie, wala bale biko penda bamupige. President alitoka tu kama ni pendant 2 semaines, kama ni 10 jours. Kitu gani kenye mulifanya? Simulilia pouvoir. Bona pukiti kilibakia vile mpaka ambassade chargé des affaires akatutilia pale mtu mwa kutuchunga tu basi. Tulibakia hivi tuko vage vage. Mama Asha, kolemba te mama na ngai. Kolemba te. Bopesaka vie ba biso William, mupatie ma conseil. Le patriarche, le pa banasemaka le patriarche aye tena njo William Bugema. Bale bote wenye wanamuzogelea Mama Asia, sikusahabu Papa Abdul Karim, nye bote mupatie mzee wetu nguvu, William asitoke tena ache diaspora. Alo le padri, nilikuwa nawaambia juu ya bosi mtoto. Na wakati anafanya mema afanyake asejo mumutape, anafanya mema juu Mungu wake amulipe na juu ndugu yake mkongomani ajisikie kwa à l'aise. À l'aise mayonnaise. Bosi mtoto, alo le padre, mimi nasema merci. Mwenye alinisikia mbaya binamuona, mwenye atanielewa mzuri Mungu ambariki. Nyie bote bakongomani bote benye banaishi Uganda, kama njio ya kwanza kwa hii video, usikose kujiadhérer ku diaspora. Ni folar 15,000 shilling. Location ya bureau yetu ya diaspora, mimi natafuta itia pale location, na kama unapenda uko na shida yoyote fika ku bureau. Usikie na shida yako personnel, oh mtoto alala njala, oh ah ah. Na wewe kama uko na kafranga, uende déposer mkesi ya diaspora isaidie Kongole mwingine. Kama uko na ulipata hata 1000 shilling, beba hayo ku bureau. Waambie president contribution yangu hii juu ya maendeleo. Tuko na president mwenye hana njala. Mwisiku wake na shefu mwenye ko na njala. Parce que yeye anapendaka aanze kula, anasahau kulisha wanani, wasahau kulisha wasubalterne wale wa population. So president wetu hana njala. Ukapata 20,000 yako uende ku bureau, sema na mimi na contribuer ku maendeleo. Tuko na besoin tu créer mama somo zikuwe za mingi mu Uganda za bakongomani, mahopito zikuwe za mingi sana mu za bakongomani mu Uganda, maana kila Kongole akwe proud. Wende Kiruddu, uangalie si bakongole wanateseka juu kupata kutunziwa. Wende Mulago, juu Kongole tunziwe kama hauna lare ni problem. Mais tukakuwa na badoktere betu, hopitale yetu, dawa zetu, shie peke utangalia kisa kuchungana. Sawa? Tuko na besoin créer ma ferme, ma poulailler, ma vitu gani za kuleta tu maendeleo mu communauté yetu hapa Uganda, tukue mzuri. Mwangalie wa Somalien, mwangalie wa Soudanais, mwangalie wa Eritréen, gisi biko hapa munani mu Uganda. À l'aise mayonnaise. Congolais Somalien wa Nakivale na Somalien wa Kampala. Ni rare ukute Somalien mwenye anaenda mu prison. Iko rare. Banaimalizaka tu pale pale mu bureau ya communauté. Ni ngufu kute Eritréen mwanafungia ovyo ovyo. Akose kama rapport wa polisi ni kwa souple, mais kama tu balikoseana bo kwabo ni petit problème ku communauté. Mais chez dimi dimi tu police, dimi dimi police, tuko na bureau, tupatie bosi Mugema wakati ya kutumika, tumupatie kazi. Bureau yetu mimi natabatia pale nani adresse, president ko pale akose ku bureau, ukuye njo na shida ya communauté. Hapana kuona president sio president kunyumba balala njala, president shida yenye na kuhusu. Mfano nilikuwa nimesahau bosi mtoto, bosi mtoto nilikuwa nimesahau mabilio ngapi ya bakongomani yenye aligaramia mu Kampala, mabilio ngapi, mamaiti ngapi ziligombolewa za zina madokima zijulikane nafasi yenye alishimamia ile mabilio. Opese bondimaka pe batuko
Ngoma ya Kwetu TV. Ngoma ya kwetu.
penda bongea se oh, bosi mtoto alimulipa, bosi mtoto alimpa franga ja faire video.
Bosi Mutoto alinilipa juu mimi nifanye video? Au grand jamais. Bosi Mutoto William, mimi namureconnaître comme président. Na siafanya 2 ans na mimi najiadhérer mu diaspora grâce ya diplomatie ya mama Asia Kaba Mobutu Kifukutu. Moto amona dollar kitu bure États-Unis sima ya ndako ya Kaba kaka ba dollar nde topese komba mama Kaba po ya za Kaba Kaba. Bosi Mtoto siaongeaka naye, siakulaka naye, siafika ku restaurant yake, hana na numéro yangu. Mais ni président tu wangu. Nilimfurahia paske nilikuwa na observe njo kazi yake. Ni mtu mwenye anatumika kazi, japokuwa anapigiwa vita na hapoke yake, hana salaire, anapigiwa vita sur tout le plan, sur le plan psychologique, sur le plan politique, sur le plan développement. Banampiga vita, bataki tu aendelee, lakini yeye anakuambia ile mfano yenye Yesu alitupaka mimea katikati ya miba, japokuwa ile mimea alitupa mbegu katikati ya miba, japokuwa ile mimea itakomala niko nasongewa songewa na mamiba, lakini itakomala tu. Njo vile papa Bosi Mutoto na nakuwaka iko na watu mingi wenye abamutaki aongoze communauté, lakini Mungu ndiye alimchagula Bosi Mutoto. Mabilio yapata gani yenye Bosi Mutoto William aligaramia? Bilio yapata gani aligaramia mule Mkampala? Ba mingi banakiaka Mkampala ukia tafuta maisha, hana hata na ndugu.
Conqueror, the champion, the lion is here.
Kesho habari nafika communauté kiuko Kongole mwenye alikufa alifanya accident, maiti yake ko Mulago. Bosi Mtoto anagusa mfuko yake, anauza cercueil, anagaramia kilio na yeye peke analipa bakuzika na kila kitu mfuko yake. Haiko saa zamani bakongole mingi walitupia malaki, bakongole mingi walikosa wakubazika, bakongole mingi walizikiwa kinyama bila honneur. Lakini à l'époque de notre président Papa William, ça aliingia ku pouvoir, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut quand on voit aussi yeye sa aliingia, bile vyote vikaisha, Kongole akapata valeur yake. Njo wale wale wenye wanapendaka watutie mule système ya kufrapper ba Kongole. Uko naambia mwenzako Kongomani alete 20,000 selo utampatia Swede. Kongole mwenye anaishi kuto du jour mu Uganda. Unasikia? Anaishi kuto du jour mu Uganda. Wewe unapenda tena muescroquer ndugu yako mkongomani. Uko mtu bale yote wanalia tena wakamate mikono ya communauté. C'est pas ça. Tuko na besoin ya mtu mwenye kosa William. Hata William Samwa mandaki itaishaka, lakini Mungu atuletake mtu sa William. Hapana sawa wale wenye walipita mbele. William iko pale. Mimi napasha baambia munipatie président gani mwenye kona bilan ya William. Nye mwende Machirudu, mwangalie kisi bakongole banateseka jua kupata masoins médicaux. Mwende Mamulago, mwende Masambia Kev, Sambia Hospital, muangalie gisi shi bakongomani juu watutunze banatuonaka sama mavi. Hatuna valeur. Mena yeye anapenda atupatie valeur shie peki. Tucréer hôpital yetu ya Kongomani. Kongole ako napata soins médicaux, atuletee système, alikuwa anataka tuletea système mutuel. Grâce à ma mutualité kila mtu akona napata soins médicaux appropriés wakati yenye anahitaji. Lakini mnampiga tena vita. Tuache vile Papa Obedi, Papa Arthur, tuungane kitu kimoya, mkono moya ipigake ngoma. Papa Obedi na Maître Arthur, c'est pas bien. Tuzogelee mzee William, tumupatie maidées. Opposition, tuache vile iko Congo. Oh, Congolais de père et de mère njo inaleta vita Congo. Depuis mimi nazaliwa nilikuwa sisikia ile français. Qui est Congolais de père et de mère? Munapenda tena muilete na huku nako. Qui est le Congolais de père et de mère? Njo inatoa oh, William c'est un étranger. OK, admettons. Si c'est un étranger, mais s'il travaille pour l'intérêt de la communauté, est-ce que vraiment c'est un étranger? Et s'il travaille pour les intérêts des Congolais, ni étranger? C'est pas un étranger. Mwache idéologie mwa ya kishenzi. Hiyo idéologie mwa kiyuma. Maître Arthur, papa yangu Arthur na Maître Obed. Les hommes mimi na ba devoir ma respect ya mingi sana. Na kama nimesema majineno mwa video mtanisamee, mais c'est parce que tuko tunafuatilia actualité ya la loupe, tuko tunafuatilia ma information, tunaangalia ke communauté yetu iko na nyo narudiana, tuko tunachekewa. Nimewambia munipatie exemple. Siku gani ushakaona Somalie na Somalie ku polisi? Au grand jamais. Mais chez Congolais na Congolais tunaenda ku polisi. Nipatie exemple ya un Érythréen, un Érythréen balienda ku polisi? Au grand jamais. Soudanais na Soudanais ku polisi? À moins que police ndio liwakuta na bafika ku communauté. Tuangalie kisa kwa na résoudre ma différend yetu dans l'ensemble kubaraza, hein? Ba président ya conseil mko munekala kila siku. Président sionekane mubaya. Président kwa vitu venye anaweza siéger yako na venye siéger yako. Nyie ba conseiller nyie mnapasha ikala, munaangalia notre président, okay, haiko, munampatia rapport kulitokea shida ya hiki na hiki na hiki na hiki. Je me souviens la fois passée, il y a de ces Congolais benye banateseka, wende Maruzira.
Batu wanateseka Muruzira, Makatojo, hii maprison ingine huku njo wapi, banateseka, hana hata na gisi ya kushikamatia avocat. Mais communauté congolaise iko nashimamia batu wapata depuis William akwe pale. Je me souviens dernièrement, il y a de ces jeunes garçons walikuwa mangambo ya Makerere huku, hapa ngambo ya Makerere, il y a un Congolais mwenye alikufa tellement que la ba Congolais tunakuwa na solidarité. Il y a de ces Congolais wenye wakasema acha tuende tucompatir avec la famille. Balifika pale bakatoka kidogo waendelewa, polisi kabakuta munjie kabafunga. Le président wakati alikuwa saisi avec ile affaire, président alifanya nini? Alidéléguer yako ba maître avocat. Tunashukuru sana expertise na expérience ya wale ba maître avocat yetu biko nayo, balifika na kutetea bandugu wetu bakongomani. Et gloire à Dieu, Dieu était dedans, ils ont été libérés, bakakuwa libérés. Tunasikilizana, tusikilizane, tuko pamoja, balikuwa libérés. Ile yote nini? Ni diplomatie ya mzee, akawapatia 20 000, 50 000 mwende mulipe transport, bakafika bakatetea watoto wetu bakongomani, bakatoka bakajikuta libre. Mutukumbushe ile wakati Lobeso alikia akafungiwa Kampala, un Congolais banamufunga juu ya faux document Lobeso, lakini ule mwalikuwa président à l'époque, nini alifanyaka juu ya kufungulisha star Sauli? Zero. Tunasema hivi, William, endelesha kazi. Hapa tu aliwashtula tu kidogo, alifanya tu le premier jusqu'à le 10 ndio alidémissionner, akamwambia mimi natoka. Tuliona ba hypocrite walikuwa ba mingi sana wenye walicélébrer démission ya bosi mtoto. Mais bosi mtoto wakati alirudia, angalia groupe yetu ilishakuwa calme. Bosi mtoto hapana kuchoka roho na wao hapana démissionner vile vile, haiko bien, haiko bien. Batu mingi tulikuwa découragé parce que tunakaa kuta kumbe tena tunarudia tena mu système ya zamani. Congolais wa Nakivale alikuwa anajikuta Kampala, eh bwana, anakosa valeur. Congolais akatoka Kyaka nda Kampala ku bureau ya communauté, habatampatia valeur. Congolais akatoka Hoima anafika pale hana valeur. Akatoka nani Nyakabande akafika ku communauté anaeleza shida yake, alikuwa hana valeur à l'époque. Mais pour le moment président akaona tu mtu yuko nje ya mlango anakaka yeye peke anashimama mbele secrétaire wake wala huissier aende aulize président, anauliza: "Papa, shida gani unakuleta hapa ku office?" Anakukaribisha mu office, unaeleza shida yako, kama itakuwa résolu okay, na kama haitakuwa résolu anakupatia madirective za kufanya. C'est ça être un leader, la soumission ku peuple yenye likuchoisir. Alikia pale juu ya kutuservir, haukia pale juu ya kutugombanisha. Mungu amubariki. Alain le Padre, Ngoma ya Kwetu TV, tunalomba support yenu nyie wote. Mkako naona vipindi vyetu mubitembeze, mubitembeze dunia yote, mtuone na Mungu awabariki. Kama nimeongea mubaya mtanisamee, lakini mtu mwenye anatunza kidonda hatunzi yake mbali ya kidonda, anatiaka alcool mukidonda juu kile kidonda kifanye nini, kiweze kupona. Mungu atubariki na abariki communauté congolaise vivant en Uganda na endelee kutushindania. Mungu tena azidishe mon président Umela, longue vie au roi. Tabi yako kata.
Ngoma ya Kwetu TV. Ngoma ya Kwetu.
Ngoma ya Kwetu TV.